Nilikuwa nataka unisaidie damu.
We. Yaani tena komea hapo hapo.
Hampati damu hapa. Kwani lazima nitoe damu mimi?
Ni saada, naomba saada.
Sasa mimi sina damu maana niliugua mwenyewe homa malaria wiki mbili nzima, sasa hivi sina kitu mkavu.
Acha ujinga wewe mama, jitahidi. Kirahisi rahisi tu nataka watu wakusaidie.
Mwache mwanao afe.
Mtoto atapona tu, usijali.
Usiwe na wasiwasi.
Nenda kwa pua kama mtungi chini.
Hiki kijiji kutoa damu hakuna.
Yaani yule mama mwanae anaumwa kweli kweli.
Kwani huyo dada ukubwa wake apataje? Kama tembo?
Mtoto yule damu imekauka.
Ni uzembe wa kwako mwenyewe.
Ya kuongea hamna, utakumchukua mimi kwenye pombe za kienyeji. Mkanitoe roho, mnitoe damu, hiyo damu yangu mimi. Grupu yake.
Gudupu wo tende kule.
Mimi sitoi damu. Kwanza damu yangu na damu zenu nyinyi hazifanani, mimi grupu yangu tofauti, mimi grupu yangu ni K++. Nyepesi, damu ya bata.
Katika mfumo wa damu hakuna damu grupu K.
Mtakuja kuuana, ulizeni bwana.
Damu. Nyie mlikuwa mnatumwa tumwa huko na watu nani huko watu weupe mnakuwa damu damu, wewe unafikiri kutoa mchezo? Wewe mtu mweupe nini wewe? Kwenda zako huko.
Shikamoo.
Marahaba, jalelo baba.
Salama tu, habari yako?
Salama. Nano baba.
Ndio.
Mimi nina shida. Ili hospitali kule mtoto yule amekauka damu.
Nani mwanao?
Sasa dokta nda akasema mtoto huyu anahitaji damu gudupu wo. Sasa mimi akanichukua kwenda kupima, imeonekana gudupu B. Nano pele nina. Sasa ndio nikasema niende kwa Bwana Sandali nikaombe msaada akanisaidie. Kaka yule baba anachikadi wewe lanka kwa mwana. Yaani aminikadipia we baba.
Sandali huyu huyu?
Hello.
Sio na matatizo gani sasa?
Ndio niliomba na unga niwaambele utanduke wangu. Nano pelepo shida yangu kubwa miazi.
Miazi?
Damu.
Ndio.
Damu. Mtoto yule apone, ajimidile. Hello baba.
Sasa mama, mimi nitakusaidia swala la damu.
Yai.
Nitakusaidia swala la damu na kuhusu Sandali, wala usiwe na hofu.
Yai baba.
Mimi nitaongea naye ataisha yote.
Asante mwe baba.
Sawa mama.
Alhamdulillah baba. Nashukuru we baba.
Usijali mama, usijali hapana mama, usijali. Tupo kwa ajili ya kusaidiana mama. Wala usijali. Mama, haina shida.
Asante sana.
Nenda kapumzike mama.
Haya baba.
Haya. Msikia ovyo ovyo sana. Sasa sielewi.
Tumia dawa.
Nataka nikitoka hapa nipite kwenye chimbe chimbe mizizi pale nikajiandae andae.
Inaweza ikawa ni malaria hiyo.
Vipi yule mzee ulimalizana naye kuhusu shamba?
Yule mzee mimi nilizungumza naye, lakini sasa yule mzee mwenyewe anaonekana kutokuridhia. Lakini nimejaribu kutaka kumbembeleza. Nafikiri tutafikia tu mwafaka. Naona anaweza akakubali mwisho wa siku, kwa sababu anaendelea kwenda kukubaliana na mimi.
Okay.
Ila yote tisa. Ndugu yangu leo nimekutana na kizaazaa.
Kizaazaa?
Kaja huyu binti huyu anaitwa nani huyu, hajui Kiswahili vizuri. Anaitwa Subira. Kaja hapa. Katoka muda si mrefu. Kafika hapa, oh kaka, habari za saizi na nini? Si unajua Kiswahili chake kile kigumu. Oh hivi na hivi na nini, wewe una shida na unga, mara na shida sijui na kachanganya changanya mambo hapa. Tunaelewana. Kaangalia, huyu nimpe unga jamani. Hivi maisha ya kijijini hapa mtu anachezea tu ili mradi mtu atoe unga wewe. Ambia dada, Hali ya kijijini hii rafiki yangu ilivyo ngumu na nini, mimi nitoe unga tena na mboga. Nikaona bwana kwa kweli haiwezekani. Kwa msaada huo mimi siwezi. Mimi nikafikiri labda tumemalizana, anaondoka. Ananiletea swala lingine. Bwana oh, mimi na mwanangu si kalazwa hospitali kule, anahitaji damu. Nikamwambia we.
Wewe unajua unavyoniambia subira, mimi nikajua kuna yule subira mwingine yule naye Kiswahili chake waga kieleweki. Kumbe unamuongelea udada huyo.
Huyo huyo, kumbe unamfahamu?
Wewe unamfahamu, unajua ulivyonitajia subira mimi kwa sijamgundua ni yupi. Maana hapa kuna masubira wengi sana kijijini. Sasa mimi niambia pointi ya damu, nimemkumbuka. Udada mimi namfahamu vizuri sana.
Hajafika nini kwako ndugu? Hapa kaja rafiki yangu, wewe damu sijui nini na nini na nini. Nikamwambia dada. Wewe shida yako nini? Unga. Swala damu mama, Yaani kama umekuja kwa kutaka unga, mimi nakupa. Wewe nikamtia unga pale. Nikamwambia kwenda bwana.
Unajua mimi nikutana naye swala hilo ulilozungumza wewe. Sawa? Na nimeafikiana naye kabisa kwa sababu mtoto wake yule amelazwa juu, anaumwa, hali yake sio nzuri. Na ili kupona yule mtoto inabidi itolewe damu. Kwa hivyo unapomwona pale anaenda anaomba msaada, maskini ya Mungu. Mimi sasa mimi nimeongea naye, nimemwambia niko tayari kumsaidia. Nimekutana naye nafikiri ni kumbe ndio kwa safari kutoka kwako hapa.
Unasema wewe umemwambia huko? Yaani umekubali na wewe kwenda?
Nikatolewe damu. Niko tayari kumsaidia mimi.
Hivi wewe unachezea maisha yako eh? Wewe unayachezea maisha wewe eh?
Kivipi?
Hivi wewe kweli wewe uko tayari kumsaidia rafiki yangu wewe hivi wewe kweli katika dunia hii ya leo? Hivi kweli kwa maisha ya kawaida kabisa, unajua yule kuna watu kakutana nao hapa kijijini na wamemshauri yule. Yule lazima kashauriwa na watu.
Sandali, sandali, sandali. Mbona unakuwaga hivyo siku zote gizani ndugu yangu?
Sasa wewe tutakuwa hatuelewani hapa, mimi nakwambia, kwa sababu mimi nahisi na wewe, kwa sababu kwanza umeniambia wewe umekutana naye huko shamba huko. Kama umekutana naye, mimi na imani kabisa wewe na mwenzio mmekaa huko mapolini huko, mmekaa chini mkaanza kuzungumza, uje tena na wewe uje uanze kuniletea habari hizi.
Acha habari zako za ukorofi ukorofi. Wewe ubadiliki mbona lakini unakuwa wewe.
Hakuna bwana binadamu yeyote aliye hapo mimi unishauri. Hapo mimi unishauri ndugu yangu. Ujue mimi nakuheshimu sana wewe ndugu yangu hapa wa karibu, anakuheshimu na tunaheshimiana. Naomba tuendelee kuheshimiana ndugu yangu. Habari za kukaa mnakaa huko mnazunguka wewe twende tukashauri wewe hiki kijiji kutoa damu hakuna. Mimi ni mmoja kati ya watu tunaopinga. Mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kabisa akaletwa duniani hapa uniambie apungukiwe damu, wewe utakufa wewe, mimi nakwambia.
Wewe una nini wewe lakini?
Nina nini nini?
Sasa kama hivyo watu tungekuwa tuumwi. Kama mtu unavyosema hivyo watu tungekuwa tuugui.
Wewe mimi nimeumwa mara ngapi ndugu yangu? Wewe unasema umeumwa hapa, umepungukiwa damu wewe?
Sasa moja maradhi ni damu kupungua ndio.
Hakuna bwana, mimi nasemaje? Sikiliza bwana. Wewe usitake kuni wewe huko mnavyokuwa mnapanga panga mambo yenu, wewe umekutana na watu weupe wewe. Nyie ni moja kati ya watu mliotumwa na watu weupe kuja hapa kutakataka damu katika kijiji hiki. Mnakuwa mnapanga mambo yenu huko, mnakutana wewe namna gani na nini tukatoe damu. Mimi habari za kutoa damu hapa hakuna, na kwanza unaona unichefua tu. Unaweza ukaondoka bwana na wewe.
Sandali.
Toka hapa bwana.
Tumefikia huko leo.
Au ondoka. Wewe unataka tufikie wapi? Unataka tufikie wapi? Sababu wewe huwezi ukaja hapa ukawa unanishauri mimi eti oh twende tukatoe damu na nini na nini. Mimi habari za kutoa damu hapa mimi damu sitoi. Na kwanza kama mmetumwa na wazungu wenu huko si watu weupe hao, mimi nakwambia hapa mmeshindwa. Hapa damu haitoki. Tembea bwana.
Haina shida kaka.
Haina shida nini nenda.
Haina shida, mimi naondoka.
Mnatumwa na watu huko, wewe namna gani mnakuja hapa? Hivi wewe kweli unajipanga kabisa ndugu yangu uje uniue mimi?
Haina shida ndugu yangu, unanifukuza mimi kwako naenda.
Yaani na wewe unataka uniue mimi? Kwenda bwana, mimi nilikuwa nakuona wa maana sana wewe.
Haina shida kaka, kwa hiyo.
Nenda bwana. Mtu nakuheshimu na nini, unakuona mtu wa maana sana kwangu, labda utanishauri na nini na nini, wewe unaletea habari zako za wazungu wazungu hapa. Damu, damu, damu ya kwako hii. Kwenda huko.
Woli.
Karibu ma.
Asante.
Karibu.
Asante. Mambo sijana baba.
Nzuri. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba ma. Nilikuwa naandika ratiba ya sungusungu hapa.
Haya.
Hapo pachafu atakufaa.
Sipafai.
Haya, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Lano mwa baba nenyi chejwa na shida.
Shida gani?
Mtoto yule amekaukiwa damu.
Mwanao?
Miariji jumwile kabisa.
Pole sana.
Asante rano. Dokta yule kumpima ndo kusema mtoto huyu anataka damu gudupuo.
Ndio.
Rano une panapimile kuonekana pepe la gudupu B.
Kwa hiyo damu yako haimfai.
Baba. Rano ninapite kucheza ndadi. Baba wanachikadi bebela.
Pole sana.
Yaani nkadi huyo sasa ndeni kasema.
Ndiyo ma.
Niende kanyekiti.
Karibu sana.
Arente. Sasa ndadi wala.
Na masandali achana naye. Hili swala limefika kwangu.
Elo baba.
Mimi ndio mwenyekiti wenu. Nitakusaidia.
Yai baba.
Kweli nitakusaidia. Hili swala limenigusa sana. Wewe nenda, tutakusaidia leo leo tutakutana.
Arente mwe baba.
Usijali mama.
Mwe baba Nungu atakudipa.
Mama usijali mama, ndio kazi yangu.
Asante baba Mwanza.
Pole sana mama.
Asante baba.
Kamwai mwanao, pole sana.
Haya haya.
Yaani haraka sana tutalifanyia kazi hili swala.
Asante.
Basi ndio hivyo Chitesi. Yaani yule mama mwanae anaumwa kweli kweli. Na tatizo kubwa ni damu. Na hapa kijijini kwenye zahanati yetu tunajua kabisa hakuna damu. Sasa ili tuokoe maisha ya yule mtoto, lazima tuitishe mkutano wa kijiji ili wanakijiji wachangie. Yaani tuchangie kwa pamoja. Sawa Chitesi?
Kwa hiyo inabidi nifanye leo hiyo swala.
Si tunakutana jioni?
Sawa mzee wangu, haina tatizo.
Basi fanya haraka bwana.
Haya, asante sana.
Nakutegemea.
Haya, kazi njema.
Asante. Haya, karibu.
Haruna mwanangu.
Naam.
Mbiu ya mgambo umesikia hiyo?
Ndio nimesikia mama.
Mkutano kwa mwenyekiti wa kitongoji. Ule mkutano unasema kwa ajili ya kuchangia damu. Sasa nakushauri ule mkutano haufai, twende. Kuna kuchangia damu mwanangu.
Tambua yule ni mwanakijiji mwenzetu. Leo yeye, kesho wewe. Kwa nini tusimchangie mwanakijiji mwenzetu damu mama?
Swala la kuchangia damu ni zito. Afya yenyewe mgogoro mwanangu. Hivyo kwa kuwa tunakula mboga za majani ndio tukachangia damu. Tuligombana na babako lakini swala hilo ulikumbuke hilo.
Baba bado ana karne za zamani sana. Yule ni mwanakijiji mwenzetu, tunatakiwa kumsaidia.
Ni kweli mwanangu.
Tusipomsaidia sisi, nani atamsaidia?
Ni kweli mwanangu. Kwa maneno yako hata mimi narudi pale pale. Maana hata kugombana na baba yako tulichogombania, mimi nilikuwa namhamasisha tukachangie damu. Baba yako ni mgumu, anasema kuna unyonyaji. Mimi nakubaliana na wewe mwanangu. Nakubaliana na wewe tukamsaidie yule. Na hata hivyo tumuhamasishe baba yako abadilike na yeye. Twende tukachangie, tukashirikiane na wenzetu.
Sawa, hilo ni la kukaa wewe na baba sasa mmalizane.
Nimekuelewa mwanangu. Mimi nimekuelewa.
Sawa.
Tena hamasisha hata vijana wenzio wote, tujitokeze kwa wingi.
Sawa mama. Sisi tunaenda, ni nyie wazee ndo mnaleta ubishi.
Haina shida mwanangu.
Hamna maana nyinyi.
Ah, sio una maana gani bwana nakwambia gani?
Hamna
Sasa sisi wanatoa kwenye starehe kwa sababu
Wewe unatutoa kwenye starehe. Wewe unaona raha vile kututoa kwenye starehe. Sisi tumekwenda kwenye vinywaji.
starehe, ngoja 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 tusomee. Starehe kwa pombe.
Sasa kumbe kila mtu na starehe yake.
tuwalikeni starehe yake.
Kuna mwingine ana starehe ya mwanake, kuna mwingine starehe ya pombe.
Na wauliza
Sasa wewe unataka utuchagulie starehe zetu.
mimi ninawashangaa starehe gani kulewa? Kulewa starehe, mimi nadhani mmeniita kuna pilau, kuna biriani, pale tunakwenda kula biriani. Mnaletea upumbavu upumbavu kwenda kunywa mataputapu mapombe ya kienyeji mimi. Mimi.
Mataputapu. Ile starehe zetu zile ni starehe
Ane tulikuwa kuna starehe zetu, starehe na starehe.
Mimi nashangaa mzee Kaesa.
zetu. Starehe ile ndio ya kwetu sisi.
Eh? Hii starehe kubwa sana.
Ngoja zungumze nimsikize, sema.
Ile ni starehe yetu sisi. Wewe unasema ile sio starehe, unajua starehe pilau tu. Sisi starehe kuanzia ile pombe ile unasema taputapu, sisi ndio wenyewe. Kipindi hiki tumeshavuna, kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunajipongeza. Tena hiyo hiyo ya mtama, mahindi, inatengenezwa hata pumba.
Kwa mimi naona ndio mtu kunipeleka kwenye pombe mimi.
Wewe mwenzetu tumeshakuona tayari ni mwenzetu. Twende tukanywe tu tuendelee.
Nyinyi mlikuwa mwenyekiti, mlikuwa
Yaani unatutoa kule kwenye starehe zetu, alafu unakuja
starehe gani bwana? Kelele.
Sasa ina maana nini pombe sio starehe ile?
Starehe gani? Pombe starehe?
Ina maana pilau ndio maana kitu cha maana sana wewe.
Sasa kasichubana nini?
Wewe Kaesa mbona?
Kijiji hiki hapa nani pilau hapa?
wewe una madharau sana.
Nani anajeuri kula pilau kama sio maugali ya muhogo?
Ina maana hakuna mtu anaweza kitu hicho, hakuna nini?
Ugali wa muhogo mnakula na matembele, sio nyinyi? Kuja pumbavu kweli nyinyi. Nyinyi mlikuwa mna mpango maalum.
Mpango gani tena?
Pale pana chumba maalum kiona mimi cha kutoa watu damu. Ndio kusema mimi leo nianguke, sio mlevi. Maskini kishapiga mali makoponi mawili akangara, sijui ni mtama ule. Nianguke nitoe damu pale pana chumba special cha kutoa damu. Watu wanagida damu ndio.
Wewe ukubwa unakuingia vibaya sana ndugu yangu.
Nakataa. Sio vibaya, nishagundua.
Mzee Kaesa kama ukubwa unakuingia vibaya.
Na kwa mtindo huu mimi damu hamwezi kupata.
Sasa ina maana starehe ya pombe ndio watu wakutoa damu pale pale.
Mimi hamnipati bwana.
Hamna.
Mawazo yako.
Haya mawazo yako.
Usitutilie nuksi bwana kwenye kijiji chetu. Wewe umetuona sisi tunatoa damu. Kama hunywi, Si umetutoa kwenye starehe zetu, si lengo letu tunywe, tujistareheshe. Tumetoka kulima na saa hizi kipindi cha mlao tunalima, tunakunywa.
Mlao wenu sasa mimi mshanikosa. Hamwezi kunitoa damu kienyeji mwingine.
Jamani, habari za leo?
Nzuri.
Nzuri. Rara, mimi ndo nilikuwa nina tabu ile shida. Mwenyekiti.
Mwenyekiti ni wewe usinifuate mimi.
Rara, jana ile nilikwenda kwa mwenyekiti. Nikampeleka kwa dokta, dokta akasema tumtolee mtoto yule damu. Nilikuwa ninakwenda kwa nani, kwa baba nikaeleza hapa, nikaeleza shida ile.
Yale yale. Unaona?
Kaja kuleta jambo zuri kabisa.
Hii ni mipango yenu mliipanga, ndio maana ukatokea huku kwamba huko tayari changuka atoe damu, hampati damu hapa. Ndio. Nyinyi kwa jamani ni moja mnitoe damu na huyu ndio kishatokea hapa alikuwa mmenikosa mama. Mmenikosa wacha pumbavu. Nini?
Usio na wasiwasi.
Nenda kwa pua kama mtungi acheni. Wewe hunyi. Watu wazima ya kuongea hamna, utakumchukua mimi kwenye pombe za kienyeji. Mkatoe roho mnitoe damu, mwajua damu yangu mimi. Grupu yake. Mwajua grupu yake.
Jambo zuri kabisa. Lakini sasa anaondoka
Tusifuatane mabwana. Tutamka ngumi za ajabu hapa.
Achana naye. Achana naye.